Jambo na nikukaribishe kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Jeshi la wapiganaji wa Yemen wa Kihouthi kwa maana ya Ansarullah linadai kwamba limetekeleza operesheni 13 za makombora dhidi ya Israel ndani ya siku 10. Kwa mujibu wa msemaji wa jeshi hilo la Yemen, amesema kwamba vitengo vya makombora vya nchi hiyo vimeendesha angalau operesheni 13 dhidi ya ngome za utawala wa Israel katika siku 10 zilizopita. Operesheni hizo zimetekelezwa kulipiza kisasi kwa niaba ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza ambao wanakabiliwa na mauaji ya kimbari ya utawala wa Israel. Brigedia Jenerali Yahya Saree alitangaza Jumapili kwamba mashambulizi mengi yalilenga Tel Aviv katika sehemu ya katikati ya maeneo yanayokaliwa kwa kutumia makombora ballistic ya hypersonic. Kulingana na Saree, jeshi la Yemen lilitekeleza operesheni hiyo kwa ajili ya kulinda nchi yao na kwa mshikamano wa Palestina katika Gaza kati ya Desemba 19 na 28. Hata hivyo, Bwana Yahya Saree anadai kwamba makombora hayo 13 yaliyorushwa ndani ya siku 10 yaliweza kufika katika maeneo walioyakusudia. Aidha, amesema kwamba maeneo mengi ambayo yameshambuliwa ni pamoja na kambi za kijeshi, lakini pia na maeneo muhimu ambayo yapo chini ya mamlaka ya Israel, lakini kiuhalisia ni maeneo ya Kipalestina ambayo yanakaliwa kwa mabavu na walowezi wa Israel. Jumamosi, jeshi la Yemen lilifanya shambulio la kombora dhidi ya kituo cha kijeshi cha kimkakati cha Israel katika sehemu ya kaskazini ya jangwa la Negev. Brigedia Jenerali Yahya Saree, msemaji wa jeshi la Yemen, ametangaza katika taarifa wakati huo kwamba vitengo vya makombora vimelenga kambi ya anga ya Nevatim iliyoko kilomita 15 kusini mashariki mwa Beersheba kwa kutumia kombora la ballistic la hypersonic la Palestina 2 ambalo kimsingi limeweza kufanikiwa kwa asilimia 100. Aliongeza kuwa shambulio la kombora liliweza kufikia malengo yake yaliyokusudiwa. Hayo yanajiri wakati ambapo jana jeshi la Yemen likatangaza tena kuangusha ndege ya kivita isiyokuwa na rubani ya Marekani aina ya MQ-9 Reaper katika anga ya mkoa wa Al-Baida. Taarifa ya jeshi la Yemen imesema ndege hiyo imeangushwa kwa kutumia mifumo ya ulinzi wa anga ulioundwa nchini humo. Wahuthi wanadai kwamba silaha zao kwa asilimia kubwa wamezitengeneza wenyewe, licha ya kwamba Israel inadai kwamba baadhi ya makombora yametoka nchini Iran, lakini kwa mujibu wa Yahya Saree anasema kwamba mifumo ya ulinzi wa anga pamoja na makombora yakiwemo yale walioyaipa majina ya Palestine 2 yametengenezwa ndani ya Yemen. Ndege hiyo isiyokuwa na rubani ya MQ-9 Reaper ni ya 13 ya aina yake kudunguliwa na majeshi ya Yemen tangu kuanza kampeni ya kuiunga mkono Palestina. Aidha, siku chache zilizopita jeshi la Yemen lilitangaza kuilenga kwa makombora na kuiangusha ndege ya kivita ya F-18 ya Kimarekani. Wa Yemen wametangaza wazi msaada wao kwa mapambano ya Palestina dhidi ya utawala wa Israel tangu utawala huo uanzishe vita vyake vya mauaji katika ukanda wa Gaza mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, na kwamba wameahidi wataendelea kupambana dhidi ya utawala huo na jeshi la IDF. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa. Ni taarifa iliyotolewa na jeshi la Wahouthi kutoka nchini Yemen ambalo wanadai kwamba katika siku 10 wamerusha makombora mazito 13. Basi endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News, nasi tutaendelea kukujuza yanayojiri katika ulimwengu. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.